Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni utengenezaji wa kutengeneza tomato ya mkebe nyumbani kwa njia rahisi sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo: utahitaji chumvi vijiko 2 vidogo, sukari vijiko 3 vya kula, ndimu ama limau kikombe robo, na hapa niko na tomato 24 ambao tayari zimekatwa kama unavyoona katika video. Katika sufuria yako kubwa kama hii utaweka tomato zako. Ikiwa utapendelea unaweza kuzisaga tomato zako kabla ya kuweka katika sufuria, na kisha utafunika uache tomato zako zitokote kwa moto mdogo mdogo mpaka zivurujike. Ukishaanza kuona tomato zako zinaanza kutokota, utafungua kifuniko na utawacha tomato zitokote polepole bila kuzifunika. Hakikisha moto wako ni wa chini na inatakikana ukoroge kila masaa ili tomato yako isishike chini. Na kisha nitaweka chumvi vijiko vidogo 2 na nitaweka na sukari vijiko 3 vya kula pamoja na ndimu kikombe robo, na nitachanganya vizuri, niwache tomato zangu ziendelee kutokota mpaka ziwe nzito. Utawacha tomato zako ziendelee kutokota kwa moto mdogo mdogo huku ukikoroga mpaka maji yakauke na tomato yako izidi kuwa nzito. Imenichukua takribani jisaji moja na dakika 20 mpaka tomato yangu kuwa nzito kama hivi, na nitaepua niweke kando, niwache tomato yangu ipoe kabla kuweka katika container. Tomato yako ya mkebe ikishapoa utaweka katika container kama hii na uache ipoe kabisa kabla kuweka katika friji. Na tomato yangu ya mkebe iko tayari kama unavyoona katika video, na utaweka katika friji na inaweza kukaa kwa wiki 2 mpaka 3. Asanteni sana kwa kuangalia video hii na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.